Rais wa zamani wa Afrika ya Kusini Jacob Zuma amenusurika kurudi kifungoni kwa kuwa mamlaka zipo kwenye zoezi la kupunguza msongamano wa watu magerezani. Zuma mwenye umri wa miaka 81 ambaye alihukumiwa kifungo cha miezi 15 kwa kuidharau mahakama alijisalimisha mwenyewe kwa mamlaka mwaka jana. Awali mwanasiasa huyo aliachiwa huru kwa matibabu, hatua ambayo mahakama iliamua kuwa ni kinyume cha sheria. Waziri wa Sheria Ronald Lamola amesema kuwa Zuma amepewa msamaha na mamlaka za magereza, uamuzi ambao haukuingiliwa kisiasa na hajapewa upendeleo wowote. Mwanasiasa huyo mkongwe ni mmoja kati ya wafungwa 9,000 wasio na hatari kubwa walioachiwa katika zoezi hilo lililoanza mwezi Aprili. Msemaji wa kitengo cha magereza amesema kuwa hivi sasa wafungwa nchini Afrika ya Kusini ni wengi sana na magereza yamezidiwa uwezo kwa asilimia 47. Na hii ni Nia Media tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa. Ni Nia Media. Kwa habari zaidi unaweza subscribe channel zetu zote zilizopo YouTube bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.